Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kunipa nafasi. Pamoja na maelezo hayo mazuri na jitihada hizo za serikali, nina maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, ninaona hapa ni mamilioni mengi sana yamekuja katika nchi yetu. Ninauliza serikali, je, ni lini maeneo mahususi kama ya Mufindi, Njombe na Ruvuma ambako wananchi wana mwamko wa hali ya juu katika kupanda miti ambayo inasaidia kwa kiasi kikubwa kuregulate mambo ya tabia nchi, lini wananchi hawa nao wataanza kunufaika na fedha hizi? Swala la pili, umeeleza kuhusu accreditation. Kati ya tatizo kubwa ambalo linasababisha taasisi zetu hapa nchini hususani za kijamii kama NGO kukosa fedha kutoka mifuko hii ni kwa sababu sisi kama taifa bado hatujafanya accreditation katika huo mfuko ambao umeutaja. Je, ni lini serikali itakamilisha utaratibu huo ili pamoja na fedha hizi ambazo serikali inazipata moja kwa moja, taasisi pia za kiraia kama NGO yanayojishughulisha na mazingira yaweze pia kuanza kunufaika na fedha hizo?
Mheshimiwa Waziri, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, nijibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa David Cosato Chumi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Chumi ametaka kujua ni lini fedha hizi tutazipata ama tutaweza kuzitumia hasa kwa watu ambao wanawajibika na swala la kutunza mazingira kwa kupanda miti. Nataka nimhakikishie Mheshimiwa Chumi kwamba kwa sababu sisi ni focal point, sisi ndio waratibu wa mifuko hii hasa GEF. Kwa hiyo wakati wowote tutakapokuwa tumepata fedha hizi hasa GEF 7, maana yake tutatangaza ili kuhakikisha kwamba tunaweka vipaumbele kwenye eneo hili la wenzetu ambao wanajishughulisha kutusaidia kwa ajili ya kutunza mazingira kwa kupanda miti, lakini pia kupitia NGOs. Na tuliposema kuhusiana na accreditation, maana yake tunatarajia fedha zitakapokuja tutaweka bayana na NGO zote na vikundi vyote ambavyo vimesajiliwa vitapata fursa ya kuomba fedha hizo, na sisi tutawapa kipaumbele. Asante sana mwenyekiti.